Njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tomaso akamwambia, twaijuaje njia? Tomaso akamwambia, twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Lakini jambo lingine la kujifunza katika habari hii, ninajifunza kwamba mkewe Ayubu alikuwa anapingana na kusudi la Mungu. Jihadhari na kupinga kusudi la Mungu. Kama Mungu amemwita Joina, jihadhari kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo vinaandaliwa na Mungu, kuna vitu ambavyo vinaanzishwa na Mungu. Jihadhari sana usije ukapinga, kwa sababu unaweza ukapingana na Mungu, na wale waliopingana na Mungu walipata adhabu. Kama unabisha kamuulizake Farao kilichomtokea. Kama unabisha kamuulize yule Yuda kilichomtokea. Alikuwa anapingana na kusudi la Mungu. Wote watakaopingana na kusudi la Mungu huwa wanashikishwa adabu. Usipingane na kusudi la Mungu. Mimi na hofu sana, naogopa. Bwana Yesu asifiwe. Usipingane na kusudi la Mungu. Kama Mungu amesema ndio, inakuwa ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kanisa hili la Episkopo, Mungu amesema ndio, usipingane nalo. Usione wewe upo hapo, Mungu amesema ndio. Yaani wewe mwanamke kuwepo hapa, Mungu amesema ndio. Kama kuna mtu anasema hapana, anapingana na Mungu. Shauri yake. Akawaulize wale ambao walipinga kilichowatokea. Mungu hapingwi. Na mimi naogopa sana kumpinga Mungu, na hofu na kutetemeka. Sihitaji kumpinga Mungu. Mke wa Ayubu anathubutu kupinga kusudi la Mungu, kwamba mkufuru Mungu ukafe. Ha! We mwanamke we, Ayubu akifa utakuwa na mume nani sasa? Upate mume mwingine. Ni hatari. Lakini jambo lingine najifunza pale, ile paragrafu ya mwisho mstari wa 10, anasema katika mambo hayo yote, sikia, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Dhambi ya midomo ndiyo inaleta shida. Dhambi ya midomo ndiyo inayosababisha uvunjifu wa amani. Dhambi ya midomo. Tujilinde wananchi, tujilinde watu wa Mungu, tujilinde. Dhambi ya midomo ndiyo inayoharibu. Tusimamie amani, tusimamie upendo, tusimamie mshikamano, tuwe na ushirikiano jamii na jamii. Dhambi ya midomo inasambaratisha makundi mengi. Dhambi ya midomo ni hatari sana. Lakini tujifunze kwa Ayubu. Ayubu anayemshauri ni mtu wake wa karibu, lakini hakumsikiliza. Akasema hapana, huyu ananipeleka jehanamu.
Kwa hiyo tuna maana ni msiba wetu sisi wana CCM, na ndio maana sisi tumewakimbilia leo hapa.
Hakumsikiliza hata mara moja.
Ndio maana mnamuona Mheshimiwa mbunge yupo, kwa sababu katika familia yetu sisi wote ni wana CCM. Tumeona tuje tumzike ndugu yetu ambaye amekuwa siku zote mwanachama mwema ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tunawapa pole kwa kumpoteza Joina, lakini naye tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Tumesikia mahubiri ya mchungaji, ametuambia tutafute mambo yale mengine, tujue kwamba muda umefika. Hata sisi siku na saa tuijui wala dakika, wakati wote tutaondoka katika dunia hii.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli, kwa masikitiko makubwa tumempoteza mwenzetu. Mimi kwa maana hiyo laji mwenzangu, msikami yangu, lakini njia hiyo aliyoiendea ndiyo tunafundishwa na wachungaji hawa kwamba ndiyo njia ya wote. Yeye ametangulia mbele, sisi tuko nyuma yake. Safari ni hiyo hiyo moja. Na kwa kumalizia basi, sitaenda mbali na mahubiri yaliyohubiriwa kwamba sisi tujenge upendo miongoni mwetu, Tujenge umoja, tujenge ushirikiano, tusichukiane, tusibaguane, tumkubalie kila mtu afanye yale yaliyo halali anavyoona inafaa. Kama mtu ni Roma asubuhi adamkie huko Roma na mipango yao, sawa tu. Kama ni Makonde amekuja hapa anasali kwenye mawe huko, aende kwenye mawe yake, lakini asitubuguzi. Kama ni Mhaya anasali kwenye mti, naye adamkie kwenye mti wake, hatuna shida naye. Kama mtu sijui ni Pentecoste, kama mtu ni kanisa la mwenyekiti wa kijiji kule walokole, au kanisa lolote au ni dhehebu lolote lile, sisi wa Tanzania ni huru tu, yani agwebite. Unakoamini huko wewe unakwenda huru kabisa kabisa bila kubugudhiwa na mtu yoyote, lakini na wewe usimbugudhi mtu mwingine. Mimi Jumapili kwenye familia yangu kabisa kule Dodoma asubuhi, kuna wanayetoka pale pale kwangu wanaenda kusali Roma, kuna wanaotoka pale pale kwangu wanakwenda kusali KKT, kuna wanaotoka pale pale kwangu pale wanaenda kanisa jipya. Huyu anahubiri sana siku hizi nani? Mwamposa huko, wanaenda nao pale pale. Na mimi mwenyewe naamka naelekea Anglikana. Mchana tunakutana, tunasonga ugali, maisha. Wala simuhoji wewe kwa nini unakwenda kanisa. Ndio maisha ya siku hizi ya Kitanzania. Unakotaka huru, unakogeukia sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kunisikiliza.
Tunashukuru sana. Lakini baba yetu askofu ametuma salamu ya lambilambi, baba Askofu Kuta ametuma salamu, amewapa pole sana wanandugu kwa ajili ya msiba huu. Yuko pamoja na sisi kiroho, kimwili hatuko naye, lakini kiroho tuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante, matangazo yangu yameishia hapa.
Nashukuru sana wachungaji, kwa kweli nimeona jopo kubwa na nimefarijika sana kuona jopo la kwenu. Mmeacha shughuli zenu lakini mmetufuata. Nawashukuru sana. Asanteni sana kwa kuja. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mbunge kwamba sasa hivi ni ruksa, hatukatai. Mtu anayetaka ni mtu mzima, anakwenda anakotaka. Ndio eh? Ndio tunavyotaka. Hatuwezi kumlazimisha mtu. Na mimi hamwezi kunichagulia, nitakwenda ninakotaka. Si ndio?
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nitakuja tena niwakaribishe.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa Joina aliyefariki, sisi tunaurudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Kwa tumaini thabiti katika shaka la ufufuo wa uzima wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani.
Episcopal Anglican Church.
The Spirit of God within us.